Huyu mwingine hapa, swali la pili, na yeye aliuliza akasema, shalom hapo studio. Akasema mimi naitwa Lucas Melau kutokea Elkurei, Arusha, Tanzania. Akasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5 inasema hivi, Yohana kabatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Je, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa namna gani? Na swali la B yake akauliza akasema, je, mitume wa Yesu walibatizwa? Mwalimu, nitafurahi sana kupata majibu ya maswali yangu mawili.
Sawa sawa.
Ndio.
Swali la kwanza, mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 1:5 amesema, inasema Yohana kabatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na hapo ametaka kujua tofauti kati ya ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwanza nianze kumjibu kuwa kuna tofauti kubwa kati ya ubatizo wa Yohana Mbatizaji ambao ndio ubatizo wa maji na ubatizo wa Yesu Kristo ambao Yohana alisema anayekuja nyuma yangu mimi atawabatiza kwa moto na kwa Roho. Kwa sababu kusudi la Yohana Mbatizaji lilikuwa kuwatayarisha watu kwa ajili ya kuja kwa Masihi. Ndio kusudio la ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Maanake anawabatiza ili yani kuwatayarisha watu kwa ajili ya ujio wa Masihi. Ndio maana unakumbuka Nabii Isaya, hasa ukisoma kitabu cha Isaya 43 pale anasema sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana kupitia njia kuu ya jangwani kwa ajili ya Mungu wetu. Kwa sababu yeye Yohana sasa ndiye sauti ya mtu aliaye nyikani, maana yake kuitengeneza njia ya Bwana. Kwa hiyo ndio ubatizo wa namna hiyo. Sasa katika Agano la Kale tunakumbuka Yohana Mbatizaji alifananishwa na Eliya kwenye kitabu cha Malaki pale anapomuongelea pale anaposema nitawapelekea nabii Eliya kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuna ya kuogofya. Sasa watu wengine wao wanatafsiri hapa siku ya Bwana ya kuogofya ni siku ya unyakuo. Sio kweli. Siku ya Bwana ni ile miaka 3.5 aliyokuwa duniani, ile alipofanya kazi, ndio inajulikana kama siku ya Bwana. Alafu siku za mwisho ni hizi za Roho Mtakatifu. Sio siku za mwisho kwa maana mwisho wa dunia. Hapana, kwa sababu siku ya unyakuo hiyo ni nyingine. Kwa hiyo watu wao wanafafanusha hivyo, tazama inakuja siku ya Bwana ya kuogofya ambayo sasa inaonekana kama ni unyakuo. Hapana. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hicho kitabu cha Malaki 4:5 mpaka 6 anasema nitapeleka kwa roho ya Eliya nabii, ambapo mioyo atawageuza mioyo ya baba kuwageukia watoto wao na mioyo ya watoto kuwageukia baba zao, nisije nikaipiga dunia. Kwa nini? Kwa laana. Kwa hivi ndivyo Yohana alivyofanya. Kumbuka hata kitabu cha Luka pale, wakati Luka sura ya kwanza, wakati mzee Zakaria yuko kwenye zamu yake ya kufukiza uvumba kule hekaluni, alitokewa na malaika Gabrieli na akamwambia, mtoto unayemzaa mkeo atachukua mimba na mtoto utakayemzaa utamuita jina lake Yohana, maana atatembea katika roho ya Eliya. Sasa Eliya ndo amekuja, lakini katika mwili wa Yohana Mbatizaji. Ndio maana unaona hata wanafunzi walipomuuliza Yesu, tuonyeshe kwanza Eliya nini, Biblia inasema Eliya atakuja ndio Masihi aje. Maana wao walijua ni Eliya yule yule atakayekuja, amekuja na anashuka na mioto hiyo mara watu lakini Yesu nakumbuka alichowaambia, alisema Eliya bado alishakuja, hamkumuona? Akasema hapana. Akasema sasa mkitaka kuamini Yohana Mbatizaji ndiye Eliya atakayekuja, maana ameshakuja kwanza. Maana walikuwa wana mashaka kama kule Torati au kule maandiko yanasema kuwa Eliya ndio atakuja kwanza, ndipo Masihi aje. Iweje Masihi kamtangulie Eliya? Umeona, ndio ulikuwa wasiwasi wao. Ndio maana ikabidi waanze kumuuliza kijanja, bwana, Mafarisayo hawasemi ni sisi, wanasema Mafarisayo huuliza kuwa itabidi Eliya ndio Masihi aje. Ndio ikabidi awafafanulie, akasema jamani, Eliya alishakuja, ambaye Eliya alikuwa ni nani? Yohana Mbatizaji, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuandaa njia. Kwa hivi ndivyo Yohana sasa alivyofanya, aliwafundisha watu kuacha dhambi, kutubu na kujitayarisha kwa ajili ya Masihi. Kama jinsi ambavyo kitabu cha Luka 3:1 mpaka 18 inavyosema kuwa huyu Yohana Mbatizaji alitokea siku ile akaanza kuhubiri katika Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu.
Au ufalme wa mbinguni umewakaribia. Akimaanisha ufalme huo, mfalme mwenye kuuleta ni Yesu, kwa sababu huyo alikuwa mhubiri asiye na utani kabisa, ambaye alikuwa mkweli katika kukemea kwake, huyu Yohana Mbatizaji.
Ndiyo.
Sasa ubatizo wa Yohana ulielezwa kuwa ni wa toba.
Okay.
Yaani iliongoza kwenye toba na ondoleo la dhambi. Ndio ubatizo wa Yohana ulidili na hayo mambo mawili, toba na ondoleo la dhambi.
Ndiyo.
Hata hivyo ubatizo wa Yesu uliwafanya watu kuwa wafuasi wa Kristo. Ndio tofauti inapokuja hapa kati ya ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Yesu. Hii ikimaanisha nini? Hii ikimaanisha kwamba kama mtu alikuwa amebatizwa ubatizo wa Yohana, ilimbidi abatizwe tena kwa ubatizo wa Yesu Kristo, maana Yesu mwenyewe alikuwa anabatiza, ukumbuke, na alikuwa akiwabatiza wafuasi wengi sana, ingawa Yesu alikuwa habatizi, ni wale wanafunzi wake ndo aliwapa kazi hiyo ya kubatiza.
Sawa sawa.
Tunakumbuka baadaye, kumbuke hiki sasa, wakati wa Mtume Paulo watu waliokuwa wamebatizwa na Yohana ilibidi wabatizwe tena ili sasa kupokea huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana ili sasa wewe unapokuwa umebatizwa, maanake Roho Mtakatifu anakushukia pale. Tukiona watu wakiwa wanabatizwa, unaona tendo linalofuata ni Roho Mtakatifu, wanajaa Roho Mtakatifu, wakuta wanaanza kunena kwa lugha na hivyo, mara baada tu ya ubatizo, kwa sababu ndio ubatizo sasa ambao Yohana anauongelea kuwa yuko anayekuja huku kwangu atawabatiza kwa ishara ya maji, lakini ndani yake kutaambatana na hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Na ndio maana unaona watu huwa baada tu ya kubatizwa, na hapa tunaongelea ubatizo wa maji mengi, sio maji machache, kwa sababu maji machache kwa mujibu wa imani yetu sisi na kile tunacho katika Biblia, Biblia yetu hii tunayoitumia haijaongelea ubatizo wa maji machache, ila umeongelea ubatizo wa maji mengi.
Sawa sawa. Sawa. Mengi.
Hata Biblia kitabu cha Injili ya Yohana anasema Yohana na alienda Ainoni kwenda kubatiza kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, sio kana kwamba pale alipokuwepo hakukuwa na maji ya nini, ya ndoo ambayo anaweza kambatiza tu mtu kwa maji machache, lakini manake ilibidi afuate, kwa sababu ubatizo maanake ni kuzamisha.
Ya ndoo. Yes.
Umeona neno baptizo maanake ni kuzamisha au zika kwa Kiebrania, kwa ndio maana yake. Kwa hiyo ndio ubatizo tunaoongelea. Sasa kumbuka, baadaye sana Paulo anakutana na wanaume 12 ambao walikuwa wamebatizwa na Yohana, lakini ubatizo wa Yesu. Ndio maana ikambidi sasa na labda hii habari tuweze kuiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Sawa sawa. Sawa.
Matendo ya 9:1 mpaka 7.
Sawa sawa. Biblia hapa inasema, ikawa alipokuwa Korinto, Paulo kiisha kupatia nchi za juu aka Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu kuamini?
Ndio. Ndio.
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Hawajui hiyo kitu. Wao wanachojua ni ubatizo wa masta wao yule Yohana Mbatizaji.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Maana ndio swali ikabidi lianzie hapa. Kama hamjui Roho Mtakatifu, maana mngekuwa mmebatizwa. Yes.
Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba.
Umeona sasa ubatizo wa Yohana ulikuwa ubatizo wa toba.
Waambia watu, mwaminini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Yesu.
Waliposikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Kumbuka walibatizwaga na Yohana. Ndio maana nikasema kuwa ingekuwa ungebatizwa ubatizo wa Yohana, maanake ulikuwa unakuandaa kwa ajili ya Masihi. Maanake itabidi ubatizwe tena.
Yeah.
Ndio.
Mstari wa 6.
Wa sita.
Na Paulo alipokwisha kuweka yake juu yao, Roho Mtakatifu akajaa juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mstari na jumla yao walipata wanaume 12.
Ndio maana sasa ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Oh.
Yes, ndio maana nikakwambia, ndio maana unaonaga watu huwa wakibatizwa uwaga ubatizo ule unaandamana na ishara ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wanaanza kunena kwa lugha kwa sababu wamefanya nini?
Ni ubatizo sasa wa Roho Mtakatifu. Ndio tofauti sasa kati ya Yohana Mbatizaji na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa sababu dhana ya ubatizo wa atakaye kuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto.
Ndio.
Sasa dhana ya ubatizo wa moto inatokana na kauli na Yohana Mbatizaji mwenyewe pale aliposema, labda hiyo naomba na yenyewe tungeisoma.
Sawa.
Luka 3:16 mpaka 17. Luka sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17.
Biblia inasema hivi: Alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Ndio. Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Na kwa moto. Ndio. Ndio. Kuikusanya. Huu ndio wakati pekee dhana ya ubatizo sasa inaunganishwa na moto.
Okay.
Kwa sababu neno ubatizo lina maana ya kuzamisha kabisa, na hivyo anazungumzia kuzamishwa kabisa katika moto. Anamaanisha nini? Kutokana na taarifa kamili sasa ya Yohana tunaona kwamba moto hapa unahusika kutenganishwa kwa wenye haki na waovu na adhabu yao ya milele ya waovu. Maana yake ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wenye haki, lakini ubatizo wa moto ni kwa ajili ya waovu. Unaona? Na ili swala lieleweke.
Hebu rudia hiyo pointi mwa.
Kutokana na taarifa kamili ya Yohana tunaona kwamba moto hapa unahusika na kutenganisha kwa wenye haki na waovu na adhabu ya milele.
Okay.
Kwa maana kuwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wenye haki, lakini ubatizo wa moto ni kwa ajili ya waovu. Kwa sababu hawa waovu watakuja kuzamishwa na wao kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Kitendo.
Yes, ni kitendo cha kuzamisha, ndio maana yake.
Sawa sawa.
Kwa sababu hao waovu hao wamekataa. Ndio maana akasema nyuma yangu anakuja atakayebatiza kwa Roho na kwa moto, yaani vyote anavyo. Ndio maana ule mstari wa 17 akasema ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza katika moto. Ndio maana sasa ya ubatizo wa Roho na moto. Kwa sisi tuliookoka, manake tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Wale ambao hawataki kumwamini Yesu Kristo, wao wanasubiri ubatizo wao. Ambao ubatizo huu ni huyo huyo mmoja aliyekubatiza kwa Roho na aliyekubatiza kwa moto. Ndio maana unaona Paulo alipowabatiza hawa wanaume 12, haisemi kuwa moto uliwashukia.
Ndio.
Hapana, inasema tu walifanya nini? Walianza kunena kwa lugha, Roho aliwaingia. Kwa kimsingi Yohana anasema kwamba yeye kama nabii wa Mungu alipewa mamlaka ya kuwaongoa watu wawe waongofu. Lakini Yesu angekuwa yeye kwa sababu ana mamlaka ya kuwageuza watu na kuwaangamiza wale ambao hawa Ndio maana anasema wala msiogope wale wauao mwili, lakini hawawezi kuiua na roho.
Ndio.
Afadhali muogopeni yule anayeweza kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu, kulingana na Mathayo 10:28.
Yes. Yes.
Kwa maana kuwa huyo Yesu Kristo yeye ndo ana uwezo huo. Watu wanaweza tu kuua mwili. Kwa hiyo kuanzia Matendo 2, ubatizo uliofundishwa na wanafunzi ulikuwa na kusudi tofauti na ubatizo wa Yohana. Ndio maana unaona Paulo anazungumza juu ya hili kwa kirefu sana kuhusiana na huo ubatizo, ambapo Paulo sasa yeye anasema au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika mauti yake. Ndio kauli Paulo anaiongea.
Ndio.
Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, ili kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi pia upya wa uzima, kwa maana ikiunganishwa pamoja katika kifo chake, bila shaka sisi nasi tutaunganishwa kwa mfano wa kufufuka kwake. Hasa tukijua ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ambaye ni Yesu Kristo. Kwa dhambi manake unaweza kuondolewa ili tusiwe watumwa dhambi tena, kwa maana yeye aliyekufa ametuweka huru mbali na Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo huu ndio ubatizo sasa ambao uko tofauti kati ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulikuwa kuandaa watu kuja kumpokea Masihi ambaye Masihi huyu ndio mwenyewe. Lakini swali B aliuliza, je, mitume wa Yesu walibatizwa?
Sawa sawa. Ehe.
Ehe. Kwanza hakuna chochote katika maandiko kinachoelezwa walibatizwa na Yesu Kristo, lakini bila shaka Injili maelezo mapana tu ya maisha ya hadhara ya Kristo na sio kila undani, kwa sababu Mtume Yohana kama mambo yote yangeandikwa basi mzima tu kukanyaga.
Ndio.
Yes. Itakuwa salama kudhani kwa aliwabatiza wale mitume 12 kabla tu na baada ya kupaa kwake.
Yes.
Yesu anaweka wazi kwamba ubatizo sehemu ya msingi ya kuwa mfuasi wake. Ili uwe mfuasi wake lazima katika maneno ya mwisho ya Injili ya Mathayo, Yesu anawaagiza mitume, anawaambia basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mbatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Umeona, katika mojawapo yaliyowaamuru ni ubatizo.
Ndio.
Na katika Injili hiyo hiyo ya Yohana 3:22 unaona tunasoma kwamba baada ya hayo Yesu na pande za Yudea na Yesu akakaa nao muda iza. Umeona? Kwa hiyo hii naichukua kama mkataba wenye na akili kwamba Yesu alikuwa amewabatiza mitume wake kwanza kabla hawa mitume na wao hawaja jukumu la kuweza watu wengine. Mwisho kabisa, kama bosi mwenyewe inakuwaje wanafunzi wake sibatizwe? Manake andika kila kitu, ila kubatizwa walibatizwa kulingana na ndugu yetu Lucas, kwa sababu haiwezekani bosi wako alafu wewe usiwe ume.
Ndio. Ndio.
Ni kama hapa unaona bosi mwenyewe amejazwa Roho Mtakatifu, au kamsi wewe ufanye kazi chini yake, haujabatizwa ubatizo wa maji mengi na haujajazwa Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu, ndio maana yake. Kwa hiyo ili ni basi ajue kabisa wale wanafunzi 12 na wao pia vile vile.
Sawa sawa.